که ما برای 10 سال جنگ با آمریکا آماده هستیم، حداقل 10 سال. همین گونه که داریم موشک‌هامون رو، پهپادهامون رو استفاده می‌کنیم که انبارهای ما، ذخایر ما پر مملو و لبریز سرریز.
Ni habari mpya kutokea kwa taifa la Jamhuri ya Kiislamu ya watu wa Irani mjini Teherani, ambapo kando kidogo na makao makuu ya hatima ya mitume wa mwisho, yani Al-Khatam Al-Anbiya, ambapo siku ya leo taifa la Irani limedhihirisha ukubwa wake tena na utukufu wake kwa mataifa mengine yote ulimwenguni, likidhihirisha namna ambavyo Irani kwa kile imeeleza ina uwezo wa kupambana na mataifa makubwa yote ulimwenguni, ikisema ya kwamba Irani ina uwezo mkubwa wa kijeshi na kwamba inaweza ikapigana na mataifa kama Marekani na Israeli mawili, alafu pia yaongezeke mataifa mengine karibu 9, yani wao washirika wake, alafu kisha wawekwe pamoja ndani ya ulingo ama uwanja mmoja wa kivita. Jasiri ambayo imetokea kwa taifa la Irani kupitia kamanda mkubwa na mwandamizi wa kijeshi ndani ya taifa la Irani ambaye amezungumza hilo kupitia mazungumzo yake rasmi na maalum na chombo cha habari rasmi cha serikali ya Irani. Ujasiri na uzalendo wa taifa la Irani na watu wake wote wa Irani, si wanajeshi wala si raia ama viongozi wa serikalini waandamizi, hii imekuwa ni kama chachu na mfano wa kuigwa kwa mataifa lukuki ulimwenguni juu ya matamko na kauli mbalimbali za kuonyesha wazi wazi vitendo vya dhamiri ya wazi kutokea moyoni na si kwa maneno. Kauli tata zaidi na zenye uhalisia wa ndani zimetolewa na mshauri wa kijeshi jeshi la Irani ambaye ni kamanda wa ngazi za juu na mwandamizi katika jeshi hilo la Irani, yani walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC, Kamanda Ibrahim Jabbar, ambapo ameeleza hilo akilielezea taifa la Marekani kama taifa dhaifu na taifa dogo kwa Iran, ambapo amesema ikiwa Iran itaamua kuendeleza vita, basi Marekani anaweza kupokea kichapo cha takribani miaka 10 ambacho kichapo hiko hawezi kabisa kukistahimili. Akilizungumza hilo, Kamanda Ibrahimu Jabbar amesema,
اونها بدانن ما شاید بعضی ها اشتباه لفظی توی مصاحبه هاشون در داخل کشور داشته باشن، ولی من به عنوان یه آدم مطلع این رو میگم که ما برای 10 سال جنگ با آمریکا آماده هستیم، حداقل 10.
labda nikwambie tu kweli ya kwamba Wairani hata wakizungumza maneno lukuki kiasi gani, lakini ukweli utasalia kuwa ukweli na kila mmoja wetu anaweza kueleza kile alichokishuhudia.
همین گونه که داریم موشک‌هامون رو، پهپادهامون رو استفاده می‌کنیم که انبارهای ما، ذخایر ما پر مملو لبریز سرریزه و داریم استفاده می‌کنیم.
Wairani kuondokewa na viongozi, hiyo sio tija ama sababu ya kutangaza ushindi kwa Marekani, bali huo ni ushindi kwa Wairani, kwa sababu viongozi wetu wa Irani wanapoondokewa na uhai ama kupoteza maisha, hiyo inakuwa ni sifa kubwa kwao, kwa sababu wamefia shahidi.
بلافاصله داریم تو مراکز هستا توسط جوانان غیورمون، دانشمندانمون داریم. اونها بدانن ما شاید بعضی‌ها اشتباه لفظی توی مصاحبه‌هاشون در داخل کشور داشته باشن، ولی من به عنوان یه آدم مطلع این رو میگم که ما برای 10 سال جنگ با آمریکا آماده هستیم، حداقل 10.
Na anapoondoka kiongozi mmoja, linabaki jeshi la watu zaidi ya 1000. Hiyo ndio sababu pekee ambayo watu wengi hawaifahamu kutokea kwa Irani. Na labda nikuambie tu na upeleke taarifa kwao ya kwamba huenda mazungumzo ambayo yalipangwa na viongozi wa kilaghai kutokea Marekani, viongozi wetu labda walipoenda kule walikosea sana ama walipunguza kusema uhalisia.
همین گونه که داریم موشک‌هامون رو، پهپادهامون رو استفاده می‌کنیم که انبارهای ما، ذخایر ما پر مملو لبریز سرریزه و داریم استفاده می‌کنیم.
Basi niseme tu ya wazi, nikiwa kama kamanda mwenye uzoefu wa kivita, sio maneno kama rais wa Marekani Donald Trump, bali niliyeshuhudia vita kwa kupigana vitani katika uwanja wa mapambano.
بلافاصله داریم تو مراکز هستا توسط جوانان غیورمون، دانشمندانمون داریم. اونها بدانن ما شاید بعضی‌ها اشتباه لفظی توی مصاحبه‌هاشون در داخل کشور داشته باشن، ولی من به عنوان یه آدم مطلع این رو میگم که ما برای 10 سال جنگ با آمریکا آماده هستیم، حداقل 10.
Ukweli ni kwamba Irani ina uwezo wa kupigana vitani uso kwa uso kwa silaha tulizonazo na kuzalisha kila kukicha. Tunaweza kupigana kwa mapambano makali na mashambulizi yasiyokoma na nchi zile mbili kubwa, na hata ukajumlisha washirika wake wote wa ukanda huu wa Mashariki ya Kati, takribani washirika 9 kwa pamoja waungane pamoja, sisi tukisalia kuwa mmoja ama wamoja, Jamhuri ya Kiislamu ya Irani, jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu, na vita vipigwe hadi pachimbike kwa karibu miaka 10 bila kusimama, wala sisi hatutotetereka kamwe, na hilo Tunalisubiri na si mazungumzo ya kilaghai ambayo yamepangwa na walaghai wote wa Marekani na washirika wao.
همین گونه که داریم موشک‌هامون رو، پهپادهامون رو استفاده می‌کنیم که انبارهای ما، ذخایر ما پر مملو لبریز سرریزه و داریم استفاده می‌کنیم. بلافاصله داریم تو مراکز هستا توسط جوانان غیورمون، دانشمندانمون داریم. اونها بدانن ما شاید بعضی‌ها اشتباه لفظی توی مصاحبه‌هاشون در داخل کشور داشته باشن، ولی من به عنوان یه آدم مطلع این رو میگم که ما برای 10 سال جنگ با آمریکا آماده هستیم، حداقل 10.
Sisi si wale wa kuchezewa kama walivyozoea kuwachezewa wengine ama kuwachezea wale wasio na uwezo wa kivita, wale wenye uwezo wa maneno ya mitandao ya kijamii.
همین گونه که داریم موشک‌هامون رو، پهپادهامون رو استفاده می‌کنیم که انبارهای ما، ذخایر ما پر مملو به لبریز سرریزه و داریم استفاده می‌کنیم، بلافاصله داریم تو مراکز هسته‌ها توسط جوانان غیور و دانشمندانمون داریم اونها بدانن ما شاید بعضی‌ها اشتباه لفظی توی مصاحبه‌هاشون در داخل کشور داشته باشن، ولی من به عنوان یه آدم مطلع این رو میگم.
Hatua ya sasa, sisi hatuhitaji mazungumzo mezani, bali tunahitaji mapambano vitani. Sisi hatukuhitaji vita na wala hatukuchokoza vita. Aliyechokoza vita anafahamika vyema ni nani, na sisi tunasema kwa kuwa amechokoza vita, basi sisi tunaitaka vita. Huyo ni kamanda mwandamizi, kamanda wa ngazi za juu wa taifa la Iran, ambaye pia ni mshauri wa karibu wa jeshi la Iran katika masuala mbalimbali ya nadharia na hata vitendo vya kivita uwanja wa vita, Bwana Ibrahim Jabbar, ambaye kauli yake aliyoitoa kupitia shirika hilo la habari la taifa la Irani imeibua hoja kubwa katika vyanzo mbalimbali vya taarifa Mashariki ya Kati, wengi wakiibua madai ya kwamba sasa Marekani imeshindwa vita na Irani ndiyo mshindi wa vita. Hii yote inakuja ikihusianishwa na yale ambayo yamejiri hivi karibuni, mazungumzo yasiyofikiwa na mwafaka ya Marekani, ambayo pia mazungumzo hayo aliyakebehi kupitia rais wake Donald John Trump hivi karibuni, lakini pia siku ya jana akiitisha mazungumzo ya Alhamisi ya nchini Pakistan, Islamabad, ambapo mazungumzo hayo pia yamekanushwa vikali na Iran. Iran ikisema haitoshiriki mazungumzo yoyote kwa mara nyingine, hawataki tena kuchezewa na kuonekana kama watoto wadogo katika vita hivi ambavyo Irani haikuchokoza bali imekuwa ikichokozwa. Hata hivyo, katika hilo mpaka hivi tunavyozungumza, viongozi kadhaa washirika wa Marekani wamekuwa wakipigia chapuo kufanyika kwa mazungumzo ambayo rais wa Marekani Donald Trump anahitaji kufanyiwa mazungumzo hayo, huku akijitamba kuzuia na kudhibiti mlango wa bahari wa Hormuz, akisema kwamba mlango wa bahari wa Hormuz ataudhibiti na kuendesha kile amesema biashara zote zinazofanyika ukanda Mashariki ya Kati kupitia mlango wa bahari wa Hormuz. Katika hatua nyingine, Iran imeendelea kuonyesha uzalendo wa hali ya juu ambao haujawahi kushuhudiwa katika mataifa yoyote ulimwenguni tangu kupigana kwa vita ya kwanza ya dunia na hata ya pili miaka 1900. Sanjali na hilo, huenda watu wakawa na maswali mtambuka na maswali mseto juu ya taifa la Irani na siri kubwa iliyokuwa nayo hadi kuonekana kana kwamba inashinda kwa ushindi mnono katika vita hivi dhidi yake na Marekani, akiwa na mshirika wake wa karibu Israeli, wakiwa kana kwamba watu wawili kumpiga ndege mmoja, jambo ambalo Irani amekuwa akiona kama udhaifu wa mataifa hayo mawili, akisema Irani itatembeza kichapo kwa mataifa yote wawili washirika na hata wakiingilia kati washirika wengine takriban 9. Siri ya nguvu kubwa ya Irani inatokea wapi? Huenda hili ndilo likawa swali kubwa kwa watu wengi na swali ambalo pia linaibua mchecheto wa hisia za ndani juu ya nguvu kubwa na ushawishi aliyokuwa nao Irani. Hapo tuliza munkali ni kupitishe kidogo, huenda ukafahamu jambo katika usiku wa hii leo. Siri kubwa ya kwanza ambayo imekuwa kama turufu kwa raia wote wa Iran, si viongozi, wanajeshi wala maafisa wengine waandamizi wa serikali ya Iran, ni uzalendo uliokuwa mbele kuliko hata maisha yao binafsi na hata familia zao. Siku za hivi karibuni, Irani licha ya vita kuendelea na kuarifiwa kutimka kwa vumbi kubwa la makombora mbalimbali na mashambulizi ya Marekani na Israeli, lakini Irani ilijenga miundombinu yake na kurejesha hali ya miundombinu hiyo kama ilivyokuwapo hapo awali. Licha ya hiyo, pia serikali ya Irani ilitangaza kuboresha na kuimarisha miundombinu yote ya wananchi, ikiwemo makazi na sehemu muhimu ambazo wananchi wamekuwa wakizihitajia katika kudumisha hali zao za kimaisha katika miji mbalimbali ya Irani ikiwemo Teherani, Bandar Abbas, Mashhad na hata Isfahan. Si hilo tu, kubwa zaidi, hivi karibuni, siku kadhaa zimepita, serikali ya Irani kufuatia kile kinachoendelea katika taifa la Irani, vita vikali zaidi kupamba moto, na huenda mzunguko wa fedha ukawa mgumu zaidi kupatikana ndani ya taifa la Irani.
Serikali ya Irani imeushangaza umma wa watu wote ulimwenguni mara baada ya serikali hiyo kutangaza kuongeza mishahara kwa wafanyakazi wote wa taifa la Irani katika sekta mbalimbali za taifa hilo, ambapo hilo lilitangazwa na mkurugenzi wa rasilimali watu kupitia Wizara ya Afya ya Irani, akitangaza ongezeko hilo la mishahara hasa wakitilia nguvu zaidi katika sekta ya afya, ambapo ongezeko hilo la serikali katika mishahara iliyotiliwa nguvu zaidi katika sekta ya afya ilitangazwa mara baada ya bunge la Irani kuidhinisha ongezeko hilo la mishahara katika sekta ya afya nchini Irani. Na kwa mujibu wa mkurugenzi huyo wa rasilimali watu katika sekta hiyo ya afya, amesema kwamba ongezeko hilo la mishahara litaanza mapema tu baada ya kutangazwa, yaani mwezi huu Aprili mwaka huu 2026. Sambamba na kutangaza mishahara katika sekta hiyo nyeti ya afya nchini Iran, pia serikali ya Iran imetangaza kuongeza posho kwa wafanyakazi wote wanaohudumu katika sekta hiyo na hata sekta zingine, akisema wafanyakazi zaidi ya 50,000 wameongezwa wakipatiwa ajira mpya katika sekta hiyo ya afya nchini Iran. Hali hii iliyotangazwa na serikali ya Irani imekuwa chachu kubwa na mfano mkubwa kwa mataifa ya Afrika na mataifa mengine ulimwenguni, ambapo hii imekuwa tofauti kabisa na mataifa hayo, hasa pindi wanapopitia changamoto mbalimbali, hasa migongano na machafuko ya kisiasa katika mataifa hayo, na kuonekana kuwa hadimu zaidi kupandishwa kwa mishahara ama kupanda kwa posho kwa wafanyakazi. Badala yake kumeshuhudiwa kupanda kwa huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo kodi mbalimbali za mitandao ya simu na kupanda kwa gharama za maisha za wananchi katika maeneo mbalimbali ndani ya mataifa hayo. Hii inaelezwa kama sampuli thabiti kwa mataifa yote ulimwenguni, namna ambavyo Irani wanatumia njia ya uzalendo katika kudumisha umoja, mshikamano na amani kwa wananchi wake. Na hii ndiyo sababu kuu wa Irani kushikamana bega kwa bega na taifa lao la Irani licha ya kile ambacho wamekuwa wakipitia, wengi wakieleza kama masaibu makubwa kwa taifa ambalo lipo katika vita, na kuongeza mishahara pamoja na kuboresha miundombinu ya kijamii ndani ya taifa. Mfano mkubwa kwa wananchi wake, hasa wale wa hali ya chini. Kiongozi wa ngazi za juu wa Irani, yani rais wa Iran Masoud Pezeshkian, siku za hivi karibuni ameonyesha mfano wa kuigwa kwa mataifa yote na hata kwa raia wake. Na hii ni mara baada ya kutokewa na tukio kubwa katika ofisi ya rais wakati akipokea ripoti kutokea Wizara ya Miundombinu ya Iran. Na punde si punde, papo hapo maafisa wa usalama wa kiongozi huyo Masoud Pezeshkian wakamwambia kwamba huko tukio hilo, akawajibu maafisa usalama na viongozi hao waliokuwa mle ndani, takriban viongozi kama vile 9 ama wapatao 10, akatoa kauli ambayo ya ajabu, si kawaida kwa kiongozi yoyote ulimwenguni angeweza kutoa hiyo. Na hapa ninamnukuu kile ambacho alikisema rais wa Iran Masoud Pezeshkian: mnataka kukimbia, twende wapi? Vipi kuhusu maaskari wetu na raia wetu ambao sasa hivi wako mitaani wanapambania nadra, hasa tena sana kwa viongozi wengi sana ambao imani yao imekuwa turufu kuliko ya wale wanaowaongoza.
Na hiyo ndiyo siri kubwa, uzalendo kutokea katika dhamiri ya moyo na imani kuu, kumtumai muumba mbingu na ardhi pamoja na vile vilivyomo ndani yake. Ndio siri ambayo Wairani wameendelea kuwa washindi zaidi katika vita hivi dhidi yao na Marekani. Lakini hata kile wanajeshi wamesema vita vyovyote vikitokea, bali msimamo wa Irani utasalia kuwa pale pale. Yapi maoni yako juu ya hiki ambacho kinatokea, kikiwa kama mfano kwa mataifa mengine ulimwenguni, mataifa yote hasa yenye uhasimu na Irani? Wewe unatazama nini katika vita hivi vya Irani na Marekani, hasa katika wakati huu ambao Marekani akitafuta suluhu kwa njia ya amani, wakati ambapo Irani ikisema suluhu kwa njia ya amani si suluhu tena kwao na kwa maslahi ya watu wao wa taifa la Irani, ambao kwa karibu mwezi mmoja na siku kadhaa wamekuwa barabarani wakisema kwamba hawataki kumpigia goti dhalimu ama adui ambaye ndiye alianzisha vita mapema Februari 28 mwaka huu 2026. Tuachie maoni yako na nikutakie uwe na wakati tulivu na murwa. Mimi ni Chifu Mkuu wa Itifaki na hii
Subscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.